Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tunafahamu leo Zuchu alikuwa anakiwasha kweli kweli, ambapo leo ni siku ya wananchi na hivi ndivyo ambavyo show yake bwana ilikuwa imepangiliwa, jinsi ambavyo Zuchu aliingia kwanza kibabe sana, nguo, vitu, jinsi ambavyo vilikuwa vimepangwa na kila kitu. Kiukweli show ilikuwa ni 10 over 10. Watu wameenjoy, watu wamefurahi. Na Zuchu ametoa bonge moja la show. Ametoa bonge moja la show. Alafu hapa tu akaja akasema, if you are going to live, leave behind a legacy. If you are going to live, leave behind a legacy. Kama unaenda kuachia ngazi, basi hakikisha kwamba unaachia ngazi huku umeacha alama sehemu ambayo umetoka. Huyu anasema kwamba leo umeshinda kuperform kwa sababu ulitaka kuaminisha watu kuwa unaweza kufunika show ya Mbosso, ila vimebuma, umebaki unapayuka tu, sauti imekata. Huyu anasema tulia wewe na ukute wewe ni mwanaume. Huyu anasema kwamba unajifariji tu hovyo, show mbovu, hamna kitu pale. Huyu anasema pole, lala tu, ugulia hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba kunywa Panadol za Kenya zitakusaidia kupunguza wivu. Hongera sana dada yangu Zuchu. Anasema leo hapana kipenzi, umetuangusha. Ila huyu anasema ila wana Simba kwa sasa kwamba hapana nini sasa jana ali Huyu anasema kwamba Queen umeweza sana leo. Well done Zuchu, umeweza sana, proud of you. Huyu akaja akasema superwoman, best female performer, you did a good work, congratulations Queen. Huyu akaja akasema my best performer Zuchu. Huyu anasema why this song in this post. Huyu anasema kali sana ise, umefanya show nzuri ila haujafikia uzuri wa show ambayo alifanya Mbosso Kilungi. Huyu anasema kwamba mi Simba lakini huyu binti kajitahidi. Alafu huyu anasema alafu kuna mjinga mmoja anasema hamna kitu. Hivi unajua maana ya muziki kweli huyu? Yeye anasema kwamba umejaribu kuua dada, lakini Mbosso mpaka anamaliza kuimba hakuna sehemu alitaja Yanga hata moja. So atabaki kuwa yeye na wewe utabaki kuwa wewe. Huyu anasema best, umeweza sana Mrs. Nasibu. Huyu anasema kwamba vipi leo boga umedondoka nalo. Huyu anasema uchafu wote. Huyu anasema kwamba ndo uingie kama boga au ndo mabogas. Huyu anasema next level performance. Anasema with big up mdada. Jamani.